THT, bao pekee, bao maridadi mno Pasco.
Tuliwaambia mapema, lakini pengine kwa sababu hawatusikii hawakulitambua hilo kwamba katika mipira ile ya juu ni hatari zaidi kwao, kwa sababu Yanga wana wapigaji wazuri wa vichwa na mmoja wapo anayewaongoza wengine wote ni Hamisi Jocelyn Tambwe, na ndicho ambacho kimetokea na ndiye ambaye amefunga. Kukuacha katika maeneo kama yale si rahisi sana. Kumbuka msimu uliopita alimaliza na magoli 20, hayakuwa chini ya 20. Kwa hiyo msimu huu amekuwa na msimu.
Obrey Chirwa, dakika 90 zimemalizika, naweza kuzungumza nini? This is football. Dar es Salaam Young Africans wanapata ushindi katika mtanange muhimu sana dhidi ya Toto Africans, lakini muhimu zaidi kwa Toto Africans wanapoteza mechi hii, wanasaliwa na mechi moja. Yanga watawakabili Mbao uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na wameshinda bao 1-0 wakifikisha alama 68 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Maana yake mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya Mwadui inabidi Simba ashinde mabao si chini ya 13-0, alafu amuombee Yanga poteze uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Yatakuwa ni maajabu makubwa katika soka la ulimwengu.
Kuna ndoto nyingi Mpenja huwa zinatokea na zingine huwa hazitokei. Si rahisi sana wote umeokota gari ukaliokota, au umeokota nyumba ukaiokota, au umeokota pesa na kweli ukaiokota kesho yake. Huwa ni mara chache sana wakati wa Yanga wanaendelea kumalizia viporo vyao, ndio kiporo cha mwisho hiki wanakimalizia, lakini sije ukaota tu unakwenda haja ndogo. Hiyo ndo ndoto ambayo huwa inatokea kweli ukiamka asubuhi. Lakini kushinda goli 13 huku kumwombea mwenzako afungwe, wakati mwingine si jambo la kutokea sana. Kijana Waziri Junior ambaye amekuwa na msimu kiasi fulani mzuri, Yanga ni kana kwamba anashangilia ubingwa sasa.
Nahodha mwandamizi Nabi Halbu Ali Upapa anaungana na wachezaji wengine, wanashangilia kwamba huenda kazi imemalizika kwa kiasi kikubwa. Simon Happy God Msuva akipiga jinsi yake ya kisasa.
Chanika chanika kidogo, ujana nao huu.
Haya ni maajabu.
Na kikubwa ambacho Yanga wanabidi washangilie sana kwa leo wachezaji ni kwa sababu huu ndio mchezo wa mwisho wa ligi kuu kucheza uwanja wa Taifa. Mpaka msimu ujao ndio atacheza tena, maana mchezo wa mwisho anakwenda CCM Kirumba na mashabiki wa Dar es Salaam. Hii ndio nafasi ya kuaga kwamba walikuwa nao tangu ligi ilivyoanza mwaka jana mpaka inamalizika msimu huu.
Wanaamini kwamba kazi imemalizika, wanashangilia kwa nguvu sana Dar es Salaam Young Africans. Wanafuata mashabiki wao hapo jukwaani, jezi za njano na nyeupe na zile za njano na kijani zinatamalaki kweli kweli uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ubingwa huo Jangwani.
Watu mashabiki kutoka Tanga wakionyesha Yusuf Mlipili yeye akienda kwenye vyumba vile kwamba shughuli imekuwa ndio hivyo, na namna tu kwamba ukaribu wa hizi timu huwezi kuona mashabiki wa Yanga wakiwazomea Toto. Bado hajaonekana shughuli sasa ya kuwania kiatu cha dhahabu inaonekana Msuva asishiriki tena kwa namna anavyoonekana hapa, watu wanaendelea kushabikia tu ubingwa.
Simon Msuva huyu ni miongoni mwa watu walio
Timu ambayo si mzuri sana kwake kwa upande wa upachikaji. Sasa kwa kucheza kwa JPM Juma Pondamali Mensa na yeye pia ni wale wale. Kwa hiyo sasa ni wakati wao kusherekea na mashabiki wao, kwa sababu ndio mchezo wa mwisho kucheza jijini Dar es Salaam. Wanawaagaaga na kuwashukuru kwa muda wote ambao walikuwa pamoja. Sasa huu mtindo labda wa Zimbabwe, Tanzania sijauona.
Tabani Kamusoko.
Huu mtindo huu wa Zimbabwe.